Taanza tena sura Fatiha. Mnasoma kama kawaida, kwanza mnasikiliza, alafu nanyi tutakwenda kama jana. Tuangalie jana leo kumetokea badiliko gani, tujue vya kujipanga. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Naenda mtaitikia. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tena.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Haya, kuna vitu viwili. Kwanza katika ta, la pili katika ja. Sawa kwa? Hii nataka itokee jim, ingawa watu wa kimji wamegombana nayo sana kwamba niache niseme jim, lakini sijaiacha na nishaenda huko huko kwao, nishawaambia siache, na wao alhamdulillah wengi wao washaelekea huko huko na watakuja kwa uwezo wa Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tena.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Haya, pelelezeni ta, tuko ndani ya harfi ya ta, kuna da, ta na ta, halafu tuna ta ta ta. Maana hii ta itakuwa sio makhraja yake. Makhraj inapotoka ta, tatu, datu na ta ta ta, isipokuwa ta ina mtindo huu utakaouona katika mitindo ya ta. Tayeb. Katika mitindo ya ta hii utaiona jinsi ilivyo ile ta. Unavyokaa katika harfi ta. Tayeb.
Haya, mnaona hii alama ya blue. Ukiona pana alama ya blue, hiyo ndiyo makhraji ya harfi yenyewe, sawa. Kwa hiyo ukiangalia ulimi katika ta ulipogonga, unakuja zako ulimi katika ta na dal ulivyo, sehemu moja umegonga ulimi, isipokuwa tofauti ya umbile la ulimi. Ulimi baada ya kumaliza makhraji ya ta, ukaja zako ukafanya kama kijilima kidogo, alafu ukapandisha mlima, alafu ukashusha. Katika makhraji ya dal ulipotoka umeteremsha moja kwa moja. Sasa huu mlima huu hapa huu unaitwa itbaq. Huu mlima huu huku unaitwa isti'la. Sawa kwa? Kwa hiyo katika ta, ulimi wako unapoitamka ta, ncha hii ndiyo ncha hii, lakini ulimi wako unakuwa unaulaza kuunyanyua kidogo na maana kwanza unaunyanyua, unaulaza, unaunyanyua. Kwa hiyo sifa ya isti'la inakuwa ni kunyanyuka huku, aqsa lisan ndio huku unanyanyuka. Sifa ya itbaq hapa panalala, hapa pananyanyuka, afu unaingia katika makhraj. Kwa hiyo itbaq maana yake ni kunyanyuka sehemu ya ulimi yoyote ile ya ndogo, na isti'la ni kunyanyuka sehemu ya ulimi, lakini katika aqsa, katika shina lake ulimi. Ndiyo maana kutia mfano sad, sad ni harfu isti'la, imenyanyuka huko. Kwa vile makhraj ya sa haukutani ulimi na meno, ndipo tukapata hapa mwanya sa. Lakini unakutia katika dha, dha ni harfu isti'la. Angalia mlima ulivyonyanyuka dha, angalia mlima ulivyonyanyuka katika sad, angalia mlima ulivyonyanyuka katika nini? Katika ta. Lakini mlima huu haukupatikana katika nini? Dal na ta, haukupatikana katika sin na nini? Na za. Mpaka hapo mmenielewa vizuri? Tuna harfi zetu mstari huu wote mwanzo mpaka mwisho. Tumeanza na ta. Ta, ulimi wetu ulinyanyuka sehemu zaidi ya tatu. Katika makhraja yake umenyanyuka, ukaja ukateremsha mlima, halafu ukapandisha tena mlima ukashusha. Huku mlima huu huku unaitwa isti'la. Isti'la maana yake ni kupanda ulimi aqsa lisan, katika shina la ulimi ukapanda, halafu ukaja zetu hapa ukashuka tena, kuja kupanda hapa. Hii inaitwa kilima hichi na hichi, hapa panaitwa ndio panapo neno linapatikana itbaq, ambapo harfu ya itbaq dha, harfu ya itbaq inaitwa ta. Tuwapo anasema kwamba Allahumma salli ala Muhammad, ametuambia kwamba wasabu ulwin khussa dhaghtin qid hasar wa sadu ladun ta'u dha'un mutbaqa. Harfi ni nne hizi, sad, dad, ta na nini na dha. Harfi hizi zinaitwa itbaq, maana yake istila yake inakuwa ni kubwa zaidi kuliko harfi nyingine. Sasa kitendo cha kunyanyuka mlima huu unaitwa istila. Mlima huu unaitwa istila. Mlima huu unaitwa istila. Umefahamu vipi hapa na mlima? Kwa sababu hapa masafa yake makubwa, uwanja wake ni mkubwa wazi, na hapa uwazi wake ni mkubwa, lakini ukiangalia katika istila uwazi wake ni mchache sana. Kwa harfi yote utakuta kwamba istila itakuwa na umbile hiyo. Mfano tuende katika dha. Tukija zetu katika dha, umeona hapo mlima mpanda pamoja na pembe za ulimi, umepanda mlima, lakini ulipokuja katika nun pana bonde, umekuja katika lam pana bonde, umekuja katika ra muraqaqa pana bonde, isipokuwa ra mufakhama pana nini? Pana mlima. Kwa hayo yote inabidi tayarisha wageni wako anakuja. Nitakana mlango wetu wa isti'la. Isti'la kwani kitu gani? Kumbe isti'la ni kupanda hasa katika shina la ulimi.
Umeona kafu imo katika istila, au sivyo? Kwa vile kafu imo, tukiangalia inapotoka kafu huku huku imepandisha juu kwa juu, iko hapa. Kafu haimo istila. Kwa vile haimo katika kafu istila, tukiangalia mlima huu ulivyoanza tofauti na huu. Huu umekuja kwamba ni makhraj kwa tafuta ya ka, unaona? Lakini ulipokuja ka na iqa, tukiangalia kwamba ulimi wetu huku umekuja na mlima, alafu ukaja na mpindo. Huku umekuja moja kwa moja, kwa sababu katika ka hakuna istila, bali ilikuwa inatafuta makhraja tu. Tukaja zetu baada ya harfi hizo tukaiona dhadi jinsi ilivyo. Tukaja zetu tukaona ramu fakhama ilipopanda hapa tofauti na ramu raqaqa, alafu tukaja tukaiona ta, tukaiona sad, tukaiona dha pamoja na harfi ya kha. Ukiangalia kote
Naomba niulize kitu. Naomba niulize kitu.
Naam,
Hicho kibluu hicho ngoja hapa
ndio kibluu hichi kinaonesha inapotoka nini, ai wala unaona.
herufi.
Kwa hiyo mfano nun, ukiona ncha ilivyo katika nun imetoka katika ncha ya mwisho nun. Ukija katika ramu raqaqa ncha yake iko pana kidogo, ramu fakhama imezidi upana. Kwa hiyo kile panapo blue panaonesha jinsi ya sehemu ambayo inatoka harfi hiyo. Tayeb. Sasa tu katika nini? Tuko ndani ya kuitafuta ta. Ta hii ukiangalia sana ncha hii inapotoka na ncha hii zinalingana, isipokuwa kulingana kwake hii ncha yake imekuja na kupandisha ulimi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu pana kitu kinaitwa itbaq. Kwa hiyo tunapoitamka ta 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 pale pale ta da ta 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 ta. Unaona? Ta hii sasa hazitakiwi pumzi kutembea katika so, ta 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 ta, ikitoka pumzi basi inabadilika kwa harfi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ta ni harfi jahri, hapo hapo ni harfi shida. Tukisema kwamba aljahru wa shida, maana yake imezuilika pumzi isitembee wala sauti isifanye isitembee, itoke kavu. Aqo abe aqo abe. Kwa hizi zinaitwa hurufu aljahru au shadidun majhura. Zina sifa mbili, ambao sifa ya kuzuiliwa pumzi isitembee na sifa ya kuzuiliwa sauti isifanye nini? Isitembee. Tupo vyema hapo. Na kwenda utanisikia na kunifuata tena. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Minash shaitani ta ta ta, na mtoka yangu hiyo sitaki ta ta itakuwa nani? Itakuwa pumzi zinatembea na sitaki itembee pumzi moja kwa moja, inazuilika. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Mashaallah, tena
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ewala. Sasa kila siku sisi tulikuwa tukisoma kuna harfi moja itakuwa inakosolewa. Umozi nyingi, lakini sitaki sasa hivi. Nataka itoe sawa. Tupo tayeb. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Tena.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haya, katika ha sakin baada ya kutoka haitakiwi kufungua mdomo ndani yake. Bismillahir rahma arrahma arrahm arrahmani arrahma arrahma Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Ar-Rahman.